Watu wengi katika jamii yetu hii, jamii ya Waislamu, wamezielekeza juhudi zao katika suala la kuikusanya dunia na starehe zake. Watu wamejikita kwenye kuwekeza kwenye dunia yao kwa aina mbalimbali za uwekezaji, kila mtu kwa nguvu yake. Lakini kwa kweli katika zama tulizokuwa nazo, jamii ya Waislamu, mtu mmoja mmoja, kwa vikundi mpaka mustawa wa familia, watu wanajikita katika kuwekeza kwenye dunia, na umwambii mtu kitu. Ziko baadhi ya familia zinakula mlo mmoja, lakini mtoto wao apate school fees. Si kwamba wanataraji kwa kutoa huko kumsomesha huko wapate akhera. Wanazungumzia fainali. Fainali uzeeni baba. Mwana lazima umuandae sasa ili aje akufae. Kwa hiyo yuko tayari kuwekeza, na tumejengwa hivyo, wala roho haikumi. Sisemi msiwekeze, lakini sikilizeni atakuja baada ya hapo. Watu wengi wamejielekeza huko. Sasa kwa kuwa jamii yote imeathiriwa na hali hii, watu kushughulikia dunia, kuwekeza kwenye dunia, mambo ya mali, taaluma za kidunia, watu wafanikiwe kupata vyeo na kadha, utajiri, ndio fikra za watu wengi. Na watu wanawatazama wale wasomi wa dunia walivyofanikiwa na kuwapigia mifano kwa watoto wao na kutamani watoto wao waige. Wamuona fulani wewe yuko wapi sasa? Leo ni mwanasiasa mkubwa, anatajika duniani. Elimu mwanangu, elimu. Fulani unamjua fulani alimaliza degree yake hapa university, kufanyaje sijui hapa, akapata master yake sehemu fulani, leo ni bwana mkubwa, bwana mkubwa, bilionea leo. Waona mwanangu? Kwa hiyo jitahidi baba, soma. Maneno hayo mtoto anaelewa kwa sababu ni mambo anayashuhudia. Sasa si mimi tu na wewe, ndiyo jamii. Huo ndio wimbo wa jamii. Ukiingia ukitoka, ukiingia ukitoka. Jamii imehamasika kwa kiasi kikubwa sana. Upande wa pili, kwenye upande wa dini yetu, Allahu almusta'an wa alayhi tukla, hakuna hamasisho hilo, hakuna. Bali sisi Waislamu wengi wetu ni sababu hata ya watoto wetu kuchukia dini. Sisi wenyewe. Anakupima unavyomchukulia kwenye kusoma dini, mtoto mdogo tu. Mnadhani kwamba wale watoto hawahifadhi hizo kumbukumbu? Wanahifadhi. Hebu mtazame mzazi wa Kiislamu anavyomwandaa mtoto akiwa mdogo kabisa. Tuzungumzie kiwango cha nasari tu, vile anavyoandaliwa toka kuamshwa mpaka anakwenda skuli, yale maandalizi yanayopita pale kutoka kwa baba na mama na msichana wa kazi katika kumwandaa mtoto. Ataamshwa, ataenda kuogeshwa, huku hata kama mzee ana kazi yake huko, jamani tayari huyo anahimizwa. Hata kama mama anakuwa ofisini, lakini mpaka amshughulikie mtoto kwanza, kumweka sawa, alishwe pale kama hawezi kula mwenyewe, amalize, atiliwe vitu vyake kwenye, kama ni juisi ya kwenye mkebe wake, chakula chake. Haya, na senti hii mama au baba achukue na gari yao binafsi au gari ya skuli apelekwe. Na kule pia kuna raha, mabembea, kuna nini, anachekeshwa. Baada ya pale atafuatwa, achukuliwe, arudishwe nyumbani. Mtoto huyo huyo baada ya kurudi nyumbani saa 9, huyo huyo na tunao katika jamii, mtazama anapokwenda madrasa. Sasa kwenda madrasa ni kufukuzana, anaenda baba, kofia sioni, nenda hivyo hivyo bwana, kwani kofia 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 kitu gani? Nenda. Vitoto vyaja madrasa vichafu, Vina makamasi, havijaoga, vingine vyanuka mikojo. Sasa mimi hujiuliza, mbona hao siku za skuli, mbona hao wanapendeza? Kina nani wanafanya hivi? Sisi. Hivi mnadhani jamii ambayo inakuzwa hivi kutoka mdogo kiasi hicho mpaka anakuwa mtu mzima, unakuwa kijana barobaro uliyebaligh, anakuwa binti ambaye ni baligha, ataichukuliaje elimu ya dini kwa malezi aliyoyapata kwao? Ndiyo maana wanafunzi wa dini walioamua kusoma dini wanapata tabu. Kwa hivyo tumeamua kuielezea mada hii. Tumeona kwamba kana lizaman alaina irshadu nas, imekuwa ni wajibu kwetu sisi sasa kuwaelekeza watu, wa da'watuhum, na kuwalingania, la siyama shabab, hasa hasa vijana ambao ndio nguvu kazi, umri ambao una ushawishi mkubwa kwenye jamii, na sisi ni wanafamilia wa baadaye, kuhamasishana kwenye suala zima la kuielekea elimu ya kisheria na kuwafunza watu wetu. Matatizo ni makubwa sana katika nyanja hii. Tunahitaji kuambiana maneno mengi ya kuhamasishana kusoma sisi wenyewe, kuipata misingi na kuwalia hivyo watoto wetu, na tuwasomeshe hayo mengine kama wanavyozungumza maulama wetu. Hawajafunga milango, lakini sidhani kama jambo la asili ukalipuuza ukashughulika na matawi itakuwa hiyo ni akili sahihi. Asili ni dini yetu. Salama ya mtoto wako katika dunia yake na akhera ni dini. Hata kunufaika manufaa yenye kufaa kwenye hii dunia mpaka awe na dini. Wallahi, usipochunga dini kwa mtoto wako ambaye unamjenga kwenye dunia, pengine akawa ni sababu ya kukutia katika moto. Atakulisha haramu, atakuvisha haramu, atakuwa ni vikwazo kwako kwenye dini. Wazee wangapi wanajuta leo? Mitoto ishakuwa mikubwa, hasikii tena. Taaluma alionayo kwa kuwa alikosa dini imempotosha, imemharibu fikra. Mtu anazungumza kama Muislamu dhahir, lakini zile lugha ni za Kiyahudi. Ile lugha anatumia waona kama unazungumza na Jiyahudi au Jinaswara. Jitu kavu, halina dini hata chembe. Ule Uislamu jina tu. Alafu kuona kama Uislamu ushamba fulani hivi.